Hello Yesu. Naongea na Yesu. Eh, habari baba. Mungu wa hisia milele baba, nakuabudu na nakutegemea Mungu wangu wa kila jambo. Toka ulienda mbinguni ukasema nda kutuandalia makao baba, bado tunasubiri, bado tunasubiri. Yeah. Sasa baba, mimi nimekupigia simu Mungu wangu. Unajua mwaka iliyopita, hiyo mwaka ya 2024 imekuwa ni mwaka ya mateso, mwaka ya huzuni baba, na ni mwaka ambaye kweli nimetarauliwa sana. Sasa nikasema mimi ni nani, nimepata namba yako, nikose kukupigia hii mwaka kabla inaanza baba, unitangulie mbo baba kwenye hii safari ya maisha, mangalau baba mimi na nionekane ni mtu. Nikasema sasa baba omwami, mimi ni Muluhya kutoka kaunti ya Trans Nzoia Kitale, eneo bunge la Saboti constituency, kaunti hiyo ni ya George Natembeya. Sasa baba, nikasema kwamba mwa baba Mungu wangu Yesu, wakati unatembelea yako tu matajiri, wakati unatembelea matajiri ama kwenye mipango zako za kubariki watu, unikumbukeko tu mimi, kwa sababu mali yangu mali nipo sipo sawa. Kazi yenye nafanya mimi ni kazi ya shamba boy baba.
Yesu!
Ndio naomba baba, niweko viwango vingine, viwango vya juu, viwango vya kuheshimiwa baba. Na hata ndio mwaka jana nimegundua kwamba niko na talanta, mimi niko na kipaji, mimi comedian. Na tena mwimbaji, mchekeshaji, dancer, burudani. Sasa nikasema baba, kweli Mungu wangu, naomba uniletee mashabiki, nikuwe na mashabiki wengi baba. Ndio waingie YouTube pale, wa subscribe, wa follow, wa share. Majina yangu ya usanii najulikana kama Diemos Lawi. Hata TikTok Diemos Lawi. Wanifollow baba. Hata FB naye vile vile najulikana kama Diemos Lawi. Yeah, hizo ndio majina zangu. Yeah. Asante baba. Asante kwa kunikubalia baba. Asante baba. Yeah, alafu sasa baba, nilikuwa nauliza yako ya mwisho tu kabla sijaenda kukatia mambuzi nyasi. Mimi hiyo makao ambayo unaendelea kuandaa baba yangu nitenge tu pale kwa kona karibu na Musa. Karibu na Musa na Petro. Asali ndio mnakula hata asali iko asali ndio mnakula sahi asali. Basi asali baba unanibakishia yako, lakini kwa mambo ya maziwa nitakuja na mbuzi yangu. Hii mbuzi yangu inatoanga maziwa lita 1. Alafu nikuja na kondoo na nyama. Si mnakula toko nyama. Basi baba asante. Haya tayari yamekamilika baba. Haya sawa baba. Asante baba. Haya asante. Basi mashida yangu ikaisha. Sasa nitakuwa na mashabiki wengi. Unajua Yesu akikugusa tu mkono akutembee tu macho tayari wewe umebarikiwa. Nitaanza kupata mashabiki, nitakuwa na mafansi wengi, watakuwa na like, watakuwa na subscribe, watakuwa YouTube sasa kweli nitakuwa tu yani Mungu atakuwa ananichapa na neema ya mabaraka mpaka nashikwa na stroke ya mabaraka. Na mimi ni nani? Siwezi onyesha mtu madharau hata kidogo. Lazima mimi nikiinuliwa saa hizi nitashika watu mikono ambayo wako chini chini. So unaona venye mimi nasafa peke yangu hapa nang'ang'ana tu. Hakuna hata mwenye ananionea huruma. Kinasikianga kitemo ya Facebook anatoka huko hivi tu Kitale. Lakini hata sisi watu ambaye tuko chini hatuoni wakitusaidia, wanataka tu hao wenyewe wa trend. Eh? Lakini Mulamwah anatoka huko Kitale. Lakini hata watu oniko sisi watu ambaye tuko chini kweli wanatuacha tu. Si Mulamwah anatoka hapa Kitale. Eh? Anatoka Trans Nzoia. Fedemu wa Facebook anatoka hapa Trans Nzoia. Lakini wametuacha tu. Anyway, Mungu aliyojua hawezi tuacha. Jamani, sasa wacha nianze kupanga mipango yangu. Na babu najua. Najua. Baraka iko kwa njia inakuja. Mimi kupigia Yesu, nimepigia Yesu direct from heaven, from heaven. Ah, hiyo ni direct tiki, mambo direct tiki. Ah, hata acha niende nitafutie mbuzi chakula sasa. Ah. Thank you Mungu wangu.